Na mafuriko haya yalitokea katika kata ya Katumbasongwe, Kajunjumele, Mjonde, Mwaya, Ngandaro, Mkuyu, Ikolo, Ikama, Taratara, Mjisi na Ipinda. Mujibu wa taarifa ambazo tunaendelea kupokea, kuna maeneo mengine pia yaliguswa tarehe 29 ambayo ni kata ya Mababu, kata ya Makwale, kata ya Ndobo, lakini pia kata ya Matema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jumla ya kaya 234 zimeathirika na mafuriko haya, na kwa taarifa ya awali jumla ya nyumba 249 zimebomoka na jumla ya nyumba 249 zimeharibika kiasi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hekta 10,616 zilipitiwa na kuathirika na haya mafuriko kwenye mashamba ya mpunga na mashamba mengineyo. Lakini pia ng'ombe 101, nguruwe 200 na kuku 2061 zimesombwa na maji.
Mkoa ninachukua hizi changamoto zote na mimi nakwenda kuona namna gani jinsi ya kuja kuweka support kubwa, kwa sababu ile ni tatizo ambalo limejitokeza. Hakuna mtu anayeomba mafuriko na hatuwezi tukawalaumu nyie hata siku moja kwamba eti nyie mmeenda kwenye maeneo ya mafuriko. Hapana, mafuriko yanakuja tu. Kwanza ulijua kwamba kutakuwa na mafuriko? Kwa hiyo sisi hatuwezi tukasema kwamba nyie mmeyafuata maji au si mmefanya nini. Hakuna. Eneo kama hili linatokea mafuriko, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa sisi tunatakiwa tuendelee kumwomba Mungu pia ili watu wengi wasipoteze maisha zaidi. Mpaka hivi sasa tumeripotia vifo zaidi ya vitatu, viwili, lakini mwenyekiti wa chama anasema ameongezeka tena mtu mmoja kata ya Mwaya na kata nyingine, kwa hiyo jumla watatu kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye ni mkurugenzi, mahitaji yote zaidi ya kaya 300, mifugo imepotea, mifugo mingi imepotea, mbuzi, ng'ombe na hata chakula pia kimetoweka, hakuna tena vyakula ndani. Kwa sisi kama serikali tunaenda kuwasiliana na ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa, ili tujue wana nini na sisi tuweze kuongeza nguvu tuweze kuleta. Lakini pia jambo lingine la mwisho, tuendelee kuwa na subira. Sio kwamba serikali, ili swala limekuja kama ghafla na sisi tunalichukulia kwenye ughafla hivyo hivyo, kwamba lazima tuhangaike kwa haraka zaidi tuweze kutatua hizi changamoto.
Kiteputepu tunakiomba sana, kwa sababu mawasiliano ya kwenda mjini, mahitaji yako mjini na wa mjini mahitaji yao yako huku. Kwa hiyo tunaomba chonde chonde Mungu akutangulie. Yani tunaomba, sijui tuombeje, kwamba kiharakishwe kile kiteputepu. Ndio ombi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.